Cha anga la mbali.
Leo bwana, kwenye kibwagizo kuna story ya Jose Mourinho ameeleza sababu ya kupata mvi mapema.
Kashakuwa dokta tena.
Na mvi mapema alikuwa anataniana na John Obi Mikel. Akamwambia, unaona mvi zangu za upande huu wa kulia hapa hizi nyingi hizi zimetokana na mwenzako mmoja alikuwa anaitwa Lassana Diarra. Chelsea walikuwa mchezaji mmoja anaitwa Lassana Diarra, baadaye wakamuuza akaenda Arsenal. Alafu akatoka Arsenal akaenda Portsmouth, akaenda Real Madrid. Sasa Mourinho anamwambia John Obi Mikel, unaona hizi? Wanaongea video call hapa. Anamwambia unaona hizi mvi nyingi hapa upande huu zimetokana na Lassana Diarra na wakala wake. Alafu mvi hizi hapa chache hizi ni kwa sababu yako wewe na wakala wako.
Obi Mikel.
Sasa lakini mvi nyingi zimetokana na stress zilizotokana na shida aliyokuwa nayo Lassana Diarra na wakala wake. Mourinho anasema siku akicheza vizuri, akianza dakika 90 Lassana Diarra, akianza dakika 90, akipewa na Mourinho dakika 90, ameanza mwanzo mpaka mwisho na akacheza vizuri, Mourinho anakuambia kesho yake wakala anakuja anakuambia tunataka tusaini mkataba mpya. Siku mchezaji Lassana Diarra asipopewa namba, asipocheza mechi weekend ya ligi, Mourinho anakuambia Jumatatu wakala wa Lassana Diarra yuko ofisini kwa Mourinho anamwambia Lassana Diarra anataka kuondoka. Kwa Mourinho anasema yule mchezaji kummanage ilikuwa kazi ngumu sana. Na ndio maana Lassana Diarra mkataba wake na Chelsea ulitakiwa uishe mwaka 2008. Chelsea wakamuuza Lassana Diarra Agosti mwaka 2007.
Yaliwashinda.
Yaliwashinda. Wakati huo Mourinho ikumbukwe yeye amejiunga na Chelsea mwaka 2004 akitokea klabu ya FC Porto ambayo alishinda nayo ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na Chelsea walilipa kama paundi milioni 1.5 kwa ajili ya kuichukua saini ya Jose Mourinho. Lakini Mourinho ndo anamwambia sasa Obi Mikel, huyo mwenzako Lassana Diarra ndo amenizeesha mapema. Kwa sababu akicheza na akacheza vizuri, kesho wakala wake huko mlangoni anataka tusaini mkataba mpya na mchezaji wake. Mchezaji wake asipopata namba kesho anataka kuondoka. Obi Mikel akasema bwana, kweli nakumbuka kuna siku ilibidi mpaka waingilie watu ofisini kwako waje kumtoa Obi Mikel na wakala wake kwa nguvu. Yaani ili waondoke. Maana yake kila siku alikuwa anamsumbua Jose Mourinho. Kwa hiyo ibidi sasa hiyo siku kocha msaidizi na watu wengine waingie ofisini kwa Mourinho kwenda kuwatoa kina Lassana Diarra na wakala wake, kwa sababu wakala wake alikuwa msumbufu sana.
Atoke, atoke, atoke. Hapa Bongo nani unamfananisha?
Sasa hapo hapo Bongo si yule wa Mohamed Hussein?
Bongo nani kwanza bora kukwepa?
Mastermind Carlos.
Carlos. Carlos ndo wakala wa Kibu pia.
Carlos huyo jamaa anaitwa, huyu jamaa anaitwa Nation Mwambande kaka.
Yule naye
Anakosa.
ni mtata.
Carlos jamaa anasikilizaga sana redio.
Carlos bwana, unajua wachezaji wa Carlos ndo yule Kibu na Mohamed Hussein wamewapelekea sana Simba moto.
Wala tuondoke hapa bwana.
Kabla tuondoka kesho bwana Chisano atupe kibwagizo cha amenikumbusha, unajua John Obi Mikel bwana.